Haya shoga yangu, yaani mfikishe huyu mgeni nyumbani. Nitakupigia simu na mazungumzo na wewe ya faragha.
Aya, shoga yangu.
Achana ukusu, maana hayo hayakusu wewe.
Karibu.
Chanzo wala jana tumeishi
Asante.
Haya.
tukiona watu wanaoana wanaachana, sio kwamba hekima hawana, bali kuna vitu ni vigumu wa kuvitatua pekee Maulana.
Baadaye jamani. Haya.
Haya, ghafla mnapendana, pili mnachatiana, mnaamua kumove on.
Wewe. Simama, unataka kukimbia au? Eh?
Jamani, nilikuwa naenda tu sehemu hapa kidogo.
Unaenda sehemu?
Karibuni. Nilikuwa naenda zangu tu saluni mara moja, hata nilikuwa siwakimbii jamani. Karibuni.
Asante.
Ndio.
Nadhani ukiona hii sura unaijua vizuri sana, sawa?
Ndio, naikumbuka ndio.
Nadhani na mkopo wetu tulikopeshana, sasa hivi muda umeshapita.
Kabisa ndio.
Haya, mpango gani? Sisi tumekuja kuchukua hela yetu. Hatuna muda mchafu hapa, tumekuja kuchukua hela yetu mama.
Sawa.
Muona hapa ndo meneja wetu.
Ndio. Sawa.
Kwa nadhani umeshamuona. Kwa hiyo mama, tunataka hela yetu. Yaani sisi hatuna mambo mengi, tunataka hela yetu.
Dada, ukiniona nimefika hapa, jua mambo yamekuwa magumu.
Ndio.
Kwa sasa ninachokifuata hapa pesa.
Ndio. Ndio.
Maana mrejesho umekuwa yani umezidi sasa. Wiki leo ya tatu sioni mrejesho.
Ndio.
Sasa hivi tumeijia pesa.
Sawa.
Na ndio maana nimeamua kuja mimi kama mimi. Nakusikia dada, nakusubiria wewe. Pesa unanipa au hunipi?
Sasa kakaangu, mimi nilikuwa nakuomba tu nipe siku 3. Hela yako kakaangu nakuja kuchukua. Sijui umenielewa kakaangu.
Unakisikia anachokiongea dada?
Nimeshakielewa. Nadhani kila kitu kiko sawa. Maana wewe uliniambia nimkopeshe na mimi nikamkopesha, haina shida. Lakini unasikia manager, isije kama vile mnanizungusha tu kwa yale mambo yako yale. Mimi nakujua vizuri sana. Isije kama mnanizunguka.
Jamani kaka zangu, naona sasa mnaanza kulumbana. Mimi nimewambia ndani ya siku 3 pesa yenu mje mfanyaje? Mje mchukue.
Hada tumeshakuelewa, lakini jitahidi. Si unaona tuzungusha zungusha, sasa nataka hela zetu.
Sawa. Sawa.
Si naondoka wapi?
Haya, karibuni.
Twende. Haya, asante.
Karibuni jamani.
Asante sana.
Kwanza jitahidi sana mwelewe, pili fikiria ungekuwa ni wewe, tatu faa chanya ukusu, maana hayo hayakusu wewe. Chanzo wala jana tumeishi tukiona watu wanaoana wanaachana, sio kwamba hekima hawana, bali kuna vitu ni vigumu wa kuvitatua
Karibu shangazi.
Asante shangazi, mimi nishakaribia.
pekee.
Yaani karibu sana, karibu sana.
Asante.
Mnaonaje mazingira ya huku kwetu na ya huko kijijini?
Haya, huko yapo vizuri kwa kweli.
Au nikurudishe koni?
Hapana.
Eti? Yaani jisikie uko huru, uko huru. Kwa hiyo kwa jioni chumba chako kitakuwa hichi hapo shangazi yangu.
Haya shangazi.
Yaani hata kama sipo, wewe usijali, unaingia tu hapo chumbani unafanyaje? Unaenda kupumzika eti.
Haya.
Yaani wewe usijali, kuwa na uhuru. Hapa ni kwenu.
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Sawa mwanangu.
Odi. Odi jamani.
Karibu, karibu. Kuna mgeni huku.
Nani tena jamani?
Mimi.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Karibu sana jamani.
Asante.
Nimepata na wageni hapa jamani. Za huko nyumbani.
Nzuri tu. Za hapa vipi?
Safi.
Mgeni kapazoea. Nimeona kama vile amekuwa mwenyeji.
Pole pole.
Eti.
Tazoeana tu pole pole. Bado nasoma mazingira.
Sawa.
Karibu. Vipi? Unajisomea nini?
Ngoja mimi nikute najisomea huku, nyie endeleeni na mazungumzo.
Haya. Naitoa wapi hiyo hela milioni 1? Na hali yenyewe ndiyo hii. Inabidi tu nifanye hivyo ulivyonishauri. Usijali shogangu, haya mambo ya undugu si tutamalizana tu. Tupeleke kwanza swala la mbele, hayo ya nyuma tuyaache.
Na yule jamani ninavyomjua.
Najua tu
Tupa Marekani na wazee wa zamani waliishi kwa amani. Mimi sio msela, siwezi kwenda jela. Nikienda jela mi narudi na mahela. Mahela sio mahela, ni mahela ya mapela. Aha. Wanaume tumeumbwa tusaidiane, wala tusitongozeane, wala tusibiane. Msela anakuomba buku, unamjibu sina. Demu anakuomba teni chapu chapu, unatuma. Siku umekufa, danga linalia. Msela anachimba shimo, anakufukia. We boy zozo kama benki ya dunia, hilo jina ndo umepewa la kukudangia. Yeah. Se. Aha.
ni ndani waheshimiwa.
Asante, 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 asante sana, asante sana.
Karibuni sana, karibuni.
Ah.
Wale watu niliokuambia wanakuja kumchukua Keti ndio hao wamefika ili waondoke naye.
Sasa mke wangu, sawa, hao ulioniambia hao bwana, hilo swala lijaafiki mimi.
Hapana mume wangu, aende tu akasome. Maana tunaona sisi uwezo wetu ni mdogo, hatuwezi tukamsomesha. Wakamsomeshe tu.
Sasa sawa, Keti wataenda naye, ila sasa vile vichenji vidogo vidogo vya kumsomesha vipo.
Tuna majukumu mengi mume wangu. Mambo tulionayo ni mengi. Kwa nini tusiwape tu wakatusaidia na wenyewe? Na sisi ile ile tulionayo ikaziba sehemu nyingine. Hapana mume wangu, mwache tu akasome. Maana yani nilikuwa nimewapa taarifa. Naona na wenyewe, unajua mtu mwenye hela sio mwenzio. Ameona amefika na kufika. Maana nilikuwa nimewaambia na mimi nimewaambia tu hivi, njoni mchukue binti amekuja, naona amefika na kufika. Sasa tu watu tu warudi bila jamani mtoto.
Haya sawa, kumsomesha ni sawa, ila swala limekuwa la ghafla sana. Ila
Ni hivyo mzee wangu, natakiwa tuelewe. Maana mtoto wako ametupigia mke wako kwanza simu, akatueleza mambo yote. Najua umetupata hapo mzee wetu. Na sasa hivi tumekuja kwa kutumia simu hadi tumefika hapa kwako. Cha kwanza tukombe kwanza samani, hatujajitambulisha. Tumefika hapa bila kujitambulisha. Mi kwa jina naitwa Masanja Mchele.
asante sana kwa kufika hapa nyumbani. Ni kwa Malika Oscar, karibuni sana.
Asante sana Mr. Malika. Nafurahi sana. Mimi kwa majina naitwa Pasco Kipanga. Nimekuwa na amani kwa kufika kwenye familia kama hii. Kwanza familia ina umoja, ina upendo, nitafurahi sana. Yaani upendo ubaki kuwa hivi hivi. Kwa kweli mimi nitawatakia siku njema.
Keti mwanangu, ukajiandae sasa uende kwenye safari yako.
Sawa shangazi.
Ujiandae, utawachelewesha hao wageni. Wai sasa Keti.
Haya shangazi.
Mjiandae haraka haraka, wanataka kwenda. Mbona amechelewa sana, anawachelewesha wageni.
Hebu muangalie kule,
Keti. Keti.
muangalie, mbona amechelewa sana.
Mfanye haraka.
Yaani usiniangushe unakoenda kusoma. Jitahidi kabisa jamani, mtu anatoa gharama zake kukusomesha. Yaani ujitahidi sana.
Shangazi, sitakuangusha, nitajitahidi, nitasoma kwa bidii.
Haya, ujitahidi ila.
Kwa hilo usijali shangazi.
Haya. Haya, twende mkaondoke, maki unawachelewesha hawa.
Haya shangazi.
Jamani, nimewachelewesha jamani, kwa bado najiandaa, unajua mambo ya mabinti.
Ah, bila samani, si unajua maandalizi ndio hayo.
Eh.
Kwa hiyo nadhani muda ndio huu sasa tuweze kuondoka.
Keti mwanangu, yani uende jamani, uzingatie masomo nilichokuambia.
Shangazi, usijali kuhusu hilo.
Mama, kwa heri.
Haya, yani mshike vizuri jamani.
Asante.
Msiniangushe kabisa mwanangu asome.
Baki salama mama.
Haya.
Kwa hiyo mama, sisi tunasepa.
Haya.
Baki salama.
Nandi, Piki na Shakila, Icon na Lui, Janja na Irene. Tumeishi tukiona watu wanaoana wanaachana, sio kwamba hekima hawana, bali kuna vitu ni vigumu wa kuvitatua pekee Maulana. Okay, kwa kila ukimwona mtu anampiga mkewe, kabla hujahukumu kwanza jitahidi sana mwelewe. Pili, fikiria ungekuwa ni wewe. Tatu, faa chanya ukusu, maana hayo hayakuhusu wewe. Chanzo wala jana tumeishi tukiona watu wanaoana wanaachana, sio kwamba hekima hawana, bali kuna vitu ni vigumu wa kuvitatua pekee Maulana. Haya.
Oh, wow.
Niambie Mr. Masanja, naona mzigo uko ndani. Uko ndani. Sasa Mr. Masanja, naona mimi nimekufikisha nyumbani kwako, inabidi nikuache uendelee na majukumu yako. Lakini pia mimi nakusisitiza kwa kuwa binti sasa tumemfikisha hapa nyumbani, lakini zingatia kampuni letu inadorora kwa sababu moja. Wewe sasa hivi yule mama tulikuwa tunamdai hela, alafu naona kama vile masuala hajaenda sawa, ila kwa vile umelipenda, ila umoja wapo mimi inanitia ugumu kwangu. Maana kumbuka hii ni kampuni, tukifilisika hapa nadhani kila kitu hakitaenda sawa.
Oh, asante sana Mr. Kipanga. Kwa maana mali si iko ndani, haina shida. Maana mambo ya kampuni naona kama iko sawa. Kampuni halitahesabu kwamba si tutakula shoti kwa sababu ya huyu binti. Na mimi naona tumefanya kitu cha maana, kwa maana yule mama tulikuwa tunamdai muda mrefu sana, na kwenye kampuni haipaswi pesa yetu kuchelewa. Na hapa tulipo bado na wengi sana tunawadai kama unavyojua. Na unaponaambia mimi napenda sana kuchukua binti, haina shida, lakini kampuni haitafilisika.
Okay, mimi nimeshakuelewa, ila tambua ya kwamba huyu binti ukae naye kimakini, usije ukaangalia yule mama akatugeuka tena akaja akaleta mambo mengine. Sawa? Kumbuka kuna polisi, akienda kuripoti kwamba binti yake amepotea, alafu mwisho wa siku anakuja kukutwa kwako hapa, lazima Sheria itakuchukulia hatua. Kwa hiyo swala ulizingatie ndugu yangu, mimi nakuomba. Na hayo mademu yako, maana unapenda penda sana mademu babu, sije ukafilisika kampuni letu. Angalia sana kwa swala, ulizingatie. Alafu pia wale yule mama wa kule juu, mtaa wa pili kule tunayemdai. Zingatia muda umeshaisha sasa hivi. Miezi mingapi imepita? Alafu mwenyewe nikwambia tuende huko unakuwa hivi hivi tuna madeni. Kwa hiyo zingatia kampuni babu ndo kila kitu hapa mjini. Tutaishije bila kampuni kuliweka sawa? Kumbuka kila kitu. Sawa? Nadhani umenielewa kwa hilo.
Mr. Kipanga.
Naam.
Na hapo mimi nimeshatambua. Kwa vile umeshaniambia yote yale nimeyasikia. Na mimi hapa nilipo ni mtu mzima ambaye najielewa. Sasa kuhusu yule mama, sijui kwenda polisi. Hata kama akienda polisi, na mimi nina uwezo wa kumgeuka.
Bosi huyo.
Mzee Kipanga.
Ni sawa.
Nachokwambia, maana kazi tuifanye kama kazi. Na pesa wakati alikuwa amekuja kuichukua kwenye kampuni, yule mama alikuwa analalamika sana. Nisingekubali, ingekuwaje?
Ni sawa. Lakini zingatia, yule binti sasa hivi anajua anaenda shule. Sija akatusikia hapo ikawa tena mambo mengine. Kumbuka anajua sasa hivi anaenda shule.
Ndio.
Alafu sasa hivi utakuja kumtumikia wewe kama sijui mke wako, sijui demu wako kwa muda, kwa baadaye utaachana naye, sijajua hapo. Ila ni mani ya akili yako. Wewe ukitaka uoe fresh weka ndani mama. Achana na mambo mengine mengine. Ukipenda tumia, acha muingiza mwingine, pachika kila kitu kiko sawa, ni wewe maamuzi yako, maana si ni mabosi wa siku hizi nani. Ila ni basi. Nimeshakuelewa. Ngoja mimi nikuache. Wewe endelea na mambo yako, basi tutakutana kazini ofisini kule, sawa?
Mr. Kipanga, maneno mengi kweli Mr.
Haina shida babu hiyo.
Kipanga wewe.
Ndio hivyo mimi nishakwambia imeisha hiyo babu.
Mr. Kipanga, tuko pamoja sawa?
Mida mida tapitia.
Okay, kwa kila ukimwona mtu anampiga mkewe,
Haya poa. Kisha kwenye phone
Haya.
kabla hujahukumu kwanza jitahidi sana mwelewe. Pili, fikiria ungekuwa ni wewe. Tatu, faa chanya ukusu, maana hayo hayakuhusu wewe. Chanzo wala jana tumeishi tukiona watu wanaoana wanaachana, sio kwamba hekima hawana, bali kuna vitu ni vigumu wa kuvitatua pekee Maulana. Haya, ghafla mnapendana, pili mnachatiana, mnaamua kumove on ili amua mnakumbushana. Na we mama, ukuishi bila baba ni kama chua kwa msai sio na mfuniko. Donda lako alishoneki kama machanwa na jileti, unaishi una enjoy daga singlet. Unayemtaka umpati, neo unatafuta umpati, na yuko biza anambembeleza ambaye amtaki. Maumivu yanakuwa taratibu, msaada upati, ila wanawake kuazamiana dela na wigi ndo mwanzo mbea. Demfriend wa kike kwako watamchekea, watashare na utaelewa. Ukiona bibi kwa watu anakusifia, stuka, kuna namna pengine unachezewa. Okay, Bunda boy. Aha. Okay, Osama aliingia nchini Marekani, aliua watu 101 kazi mia. Baba nipe mia nikalishe familia, watoto wanalia kama mchuzi wa bamia. Osama kitu gani mwenye ndevu kama nyani, akili yake chatu kama sole ya kiatu.
Yeah. Bunda boy.
Mungu aliyemlani alimtupa Marekani, na wazee wa zamani waliishi kwa amani.
Okay. Kila zangu shike simu za wapenzi, kwenda kushika nini?
Mimi sio msela, siwezi kwenda jela, nikienda jela mimi narudi na mahela.
Aliacha kidogo akaingia bafuni, alafu akasahau kupiga lock, hata ningetupia jicho na mimi.
Mahela sio mahela, ni mahela ya mapela.
Au ndo mapenzi ya Romeo na Juliet, Kofi na Vivian, tusaidiane wala tusitongozeane wala tusimiane.
Aha. Wanaume tumeumbwa Benga na Nandi, Diki na Shakira, Icon na Ray, Tanja na Irene.
Msela anakuomba buku unamjibu sina, demu anakuomba teni chapu chapu unatuma, siku umekufa hekima lia, maana anachimba shimo anakufukia.
Tumeishi tukiona watu wanaoana wanaachana, sio kwamba kima msela, kuna vitu ni vigumu kuvitatua pekee Maulana.
Wewe boy zozo kama benki ya dunia, hilo jina ndo umepewa la kukudangia.
Okay. Kwa kila ukimwona mtu ampiga mkewe, kabla hujahukumu kwanza jitahidi sana mwelewe.
Yeah.
Pili, fikiria ungekuwa ni wewe.
Se.
Tatu, faa chanya ukusu, maana hayo hayakuhusu wewe.
Aha. Oho.
Chanzo wala jana tumeishi tukiona watu wanaoana wanaachana, sio kwamba hekima hawana, bali kuna vitu ni vigumu wa kuvitatua pekee Maulana.
Bunda boy.
Haya, ghafla mnapendana, pili mnachatiana, mnaamua kumove on ili amua mnakumbushana. Na we mama, ukuishi bila baba ni kama chua kwa msai sio na mfuniko. Donda lako alishoneki kama machanwa na jileti, unaishi una enjoy daga singlet. Unayemtaka umpati, neo unatafuta umpati, na yuko biza anambembeleza ambaye amtaki. Maumivu yanakuwa taratibu, msaada upati, ila wanawake kuazamiana dela na wigi ndo mwanzo mbea. Demfriend wa kike kwako watamchekea, watashare na utaelewa. Ukiona bibi kwa watu anakusifia, stuka, kuna namna pengine unachezewa. Okay, Bunda boy. Aha. Okay.
Osama aliingia nchini Marekani, aliua watu 101 kazimia. Baba nipe mia nikalishe familia, watoto wanalia kama mchuzi wa bamia. Osama kitu gani? Mwenye ndevu kama nyani, akili yake chatu kama sole ya kiatu. Mungu aliyemlani alimtupa Marekani, na wazee wa zamani waliishi kwa amani. Mimi sio msela, siwezi kwenda jela. Nikienda jela mi narudi na mahela. Mahela sio mahela, ni mahela ya mapela. Aha. Wanaume tumeumbwa tusaidiane, wala tusitongozeane, wala tusibiane. Msela anakuomba buku, unamjibu sina. Demu anakuomba teni chapu chapu, unatuma. Siku umekufa, danga linalia. Msela anachimba shimo, anakufukia. We boy zozo kama benki ya dunia, hilo jina ndo umepewa la kukudangia. Yeah. Say. Aha. Oho. Bunda